Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe John Imory anasema gari hiyo ilikuwa imebeba abiria 18 na kudai kwamba chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi.
Tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka huu 2023 majira ya saa 11 jioni katika eneo la kijiji cha Ndulamo katika wilaya ya Makete, gari namba T 733 BBP aina ya Toyota Haisi ikiwa inatokea Makete kuelekea Tandala upande huu wa Ikonda, ikiwa na abiria 18 ndani yake, ilipata ajali kwenye kona ikapinduka na kuanguka katika eneo hilo. Baada ya ajali hiyo kutokea, watu 6 wamepoteza maisha. Kati ya hao watu 6, watatu ni wanaume na watatu ni wanawake. Kama nilivyosema, chanzo cha ajali ni mwendo kasi. Kwa hiyo dereva akashindwa kulimudu gari kwenye kona na kulikuwa na mteremko.
Mganga mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Juma Mfanga amefika katika hospitali ambako majeruhi yamefikishwa kwa ajili ya matibabu na kisha Dr. Andrea Mombo ambaye ni kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Ikonda kuthibitisha kupokea manusura na vifo vilivyotokea katika ajali hiyo.
Ajali imetokea pale, ni gari ya Hiace na ilikuwa na watu zaidi ya 10 ndani ya gari. So far mpaka sasa hivi tuna vifo 6, tumepokea majeruhi 11. Tunachokifanya sasa hivi tumeita madaktari kutoka hospitali ya rufaa kuongeza nguvu.
Tulipokea majeruhi 11 na mtoto wa miezi 9. Katika hao mmoja alifika ameshafariki tayari.
Ajali hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa imeathiri wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa kwenye gari hiyo imemgusa Halima Mamuya ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu CCM Taifa aliyekuwa Makete ziarani kikazi na kisha kutoa hisia zake pamoja na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka.
Pole sana kwa familia na wale majeruhi wenyewe ambao wamepata ajali hii na wako hapa hospitalini. Ni jambo gumu kwa sababu tulikuwa tumekushamaliza mkutano.
Serikali ya mkoa tumeelekeza matibabu yote yafanyike equally, na pale ambapo results itapeleka kwenye gharama ambazo za kifamilia, gharama zile kwenye ofisi yetu ya mkoa.
Kutoka Njombe, Joctan Myefu.